Yesu, tushangilie Yesu kafufuka. Tufurahie Yesu kafufuka, Yesu tushangilie Yesu kafufuka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Siku ya kwanza ya juma asubuhi na mapema, Maria Magdalena pamoja na wenzake na yule mwanafunzi wa Yesu jina Yohana walikwenda kaburini kupeleka marhamu, yani manukato, ili kuupaka mwili wa Yesu Kristo. Akiwa kwa mbali bado walishangaa kuona lile jiwe kubwa sana pale kaburini. Ajabu walipo tena limetupwa pembeni, wakashindwa kuamini. Walipokaribia wakakuta kaburi wazi na mwili ndani ya upo, yalipobaki mavazi. Hawakujua namna gani jambo likatenda nani. Mwili wa Yesu haupo, aliyeuiba nani? Wakati wanawaza mawazo ya mioyo yao, tazama malaika katokea muda huo, sura yake ilikuwa ni mfano wa umeme, mavazi yake meupe meupe kama theluji. Kwa hofu waliogopa, wakainamisha sura zao chini mpaka nchi. Malaika akawaambia, msiogope, mimi najua mwamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayupo, kafufuka. Yakumbukeni maneno aliyewaambieni kipindi Galilaya alipokuwa nanyi, mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa watu wenye dhambi, naye atasulubiwa, atakufa, atazikwa, kisha siku ya tatu hai atafufuka. Enendeni zenu upesi, mtangaze habari zake mjini kule ambapo walipo wanafunzi wake, naye mtamkuta huko amekwisha watangulia. Tufurahie Yesu kafufuka, Yesu tushangilie Yesu kafufuka. Tufurahie Yesu kafufuka, Yesu tushangilie Yesu kafufuka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Awazavyo mwanadamu sivyo awazavyo Mungu, huwezi kuzuia majira yake Mungu yatatimia sawa sawa. Muda wake ukifika, vitang'oka vizingiti vyote walivyosimika. Walipomuua Yesu walijua wameweza, kazi wamemaliza, malengo wametimiza, mikakati wakapanga kabisa kutokomeza, ili isitokee siku aliyowaeleza. Jiwe kubwa wakaweka juu ya kaburi na walinzi wakawekwa kulilinda kaburi, wakijua wataweza kuzuia ufufuko. Lakini yalipofika majira yake Mungu, malaika alishuka chini kutokea juu, nchi ilitetemeka tetemeko lile kuu, walinzi walikimbia vichwa chini miguu juu. Malaika kachukua lile jiwe kakalia, kaburi likafunguka, Bwana Yesu akatoka. Tufurahi, yupo hai, ameshinda mauti. Tufurahie Yesu kafufuka, Yesu tushangilie Yesu kafufuka. Tufurahie Yesu kafufuka, Yesu tushangilie Yesu kafufuka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hizi ndiyo habari njema zilizotuletea Kristo wakati wa ufufuko, ya kwamba punje ngano ikianguka ardhini na kubaki vile vile haileti manufaa, ila ikianguka halafu ikafa itayazaa matunda yaletayo manufaa. Amani iwe nanyi, msifadhaike moyoni, mnamuamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kwenda kuandalia, nitakuja kuwachukua ili mimi niwapo na ninyi muwepo. Yamesema maandiko. Kumbe ni faida kwetu tuliyemwamini Yesu. Katika kupigwa kwake sisi tumepona, katika kuteswa kwake tumebaki salama, na katika kufa kwake tumepata uzima, na katika ufufuko tumeiona neema. Afufuke nawe mama, afufuke nawe dada, afufuke nawe kaka, afufuke nawe baba. Awe kwako moyoni uyatende ya rohoni, asiwe kwako mwilini uyatende ya shetani. Afufuke nawe mama, afufuke nawe dada, afufuke nawe kaka, afufuke nawe baba. Awe kwako moyoni uyatende ya rohoni, asiwe kwako mwilini uyatende ya shetani. Tufurahie Yesu kafufuka, Yesu tushangilie Yesu kafufuka. Tufurahie Yesu kafufuka, Yesu tushangilie Yesu kafufuka. Haleluya.